Unanipata hapo studio? Naam. Ni habari za kwamba mkazi wa mjini hapa amedhoofishwa na hali si hali. Hii ni baada ya kumsaidia leo adhuhuri mama moja na sanitizer yake ama kiyeuzi ya kujipaguzia mkononi. Na hivi jamaa alifu kwamba alimsaidia huyo mama adhuhuri na kiyeuzi chake, na ambapo baada ya kusaidiwa nacho badala aregeshe aliweza kupotea nacho. Huyu hapa anaarifu.
Kwa majina naitwa Simon. Mimi nafanyaga kazi ya kuuza kwa kibanda. Sasa nikiwa pale katika zile shughuli zangu, unapata tu mkono zimekuwa chafu juu ya ile hali ya kukatakata sukuma, ya kufinya finya yale matunda. Sasa pakakuja nyanya mzee akaniambia nimkatie mboka. Sasa patala yule mama kukucha, mimi nikamsaidia na nini? Na sanitizer, na sanitizer yangu.
Samahani, sanitizer.
Hii vile umeita. Sasa nilipoamua kumsaidia akaniambia nimpatie sukuma ya shilingi 50. Sasa mimi katika ile hali ya kwenda kumkatia katia nikamwachia ile sanitizer.
Naam.
Hiyo sanitizer ajipake mwenyewe. Sasa mimi nikaenda katika zile shughuli za kuchukua ile sukuma.
Yeah.
Sasa mimi ile kugeuka hivi nikapata mama ashakimbia na sanitizer yangu.
Samahani, sanitizer ama kiyeyuzi.
Vile
Na msikiliza na mtazamaji ana kimaksudi kidogo.
Sasa nilipoamua kumpatia kumkatia katia sukuma kugeuka nikapata mimi na sanitizer yangu.
Samahani, ni sanitizer sio
Vile umeita.
Naam. Ni hivyo habari za kwamba hivyo jamaa huyu anaarifu kwamba alimsaidia mtu na sanitizer yake ama kiyeyuzi ajipaguzie mkono ama atumie, na kisha huyo mama akatoroka, na hivyo anaripoti kwamba anakulahi kwamba yeyote anaweza kuwa amemuona huyo mama anaweza kumsaidia, maana hiyo sanitizer ni bei kali sana. Naam, ndio za habari za sasa.